MTV, taarifa ya habari.
Afrika ya Kati na Mashariki. Haya ni matangazo ya MTV tukutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msomaji wako ni mimi Jerome Hassan Kiahwere. Hapa kwanza muktasari wake. Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa maamuzi yake ya mwisho kuhusu kesi kati ya Moise Katumbi na Noel Tshiani. Zaidi ya wakimbizi 150,000 wapitia magumu ya maisha wilayani Rutshuru. Na huko Kenya, baadhi ya Wakenya wamemkataa mfalme wa Uingereza Charles watatu kuomba msamaha kutokana na ukoloni wa Uingereza uliosababisha umwangaji damu. Hii ni baada ya mfalme Charles na Malkia Camilla kuwasili nchini Kenya kwa ziara rasmi ya siku 4.
MTV. MTV.
Habari zenyewe Kinshasa. Kama ilivyotangazwa, Mahakama Kuu ya Kikatiba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa uamuzi wake kuhusu wagombea wenye utata katika uchaguzi wa urais Disemba ijayo. Katika kikao cha viongozi wa mahakama, Mahakama Kuu ilitoa uamuzi kuhusu ombi la mpinzani Seth Kikuni dhidi ya mgombea wa urais Felix Tshisekedi. Iliamua kutangaza kuwa inakubaliwa lakini haina msingi. Kuhusu ombi la bwana Noel Tshiani dhidi ya mgombeaji Moise Katumbi Chapwe, mahakama ya kikatiba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilitangaza ombi hilo kuwa linakubalika lakini halina msingi. Maamuzi haya ya mahakama ya kikatiba yaliibuka hisia kadhaa kutoka kwa wingi wa uraisi ambao bila shaka umefurahishwa na uidhinishaji wa kuwania uraisi anayeondoka madarakani na kutoka kwa mpinzani Moise Katumbi ambao wafuasi wake wamefurahishwa na maamuzi haya. Wameomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia na mahakama kutangaza yule atakayekuwa mshindi kuliko kuiba kura. Hata hivyo, mpinzani Noel Tshiani anayejulikana sana kwenye Twitter hajatoa sauti yake kwenye mitandao ya kijamii. Ametangaza kutazama kwa umbali kisa hicho ili kujitokeza. Tofauti na mpinzani Seth Kikuni ambaye saa chache tu baada ya kufutwa kazi na mahakama alianza kukosoa mamlaka hii ambayo anaituhumu kuwa na upendeleo. Baada ya kufata sehemu ya utendaji wa kesi cha nambari 009 mkwaju PR iliyotolewa siku zilizopita na mahakama ya kikatiba, Noel Tshiani ametangaza kuwa ameelewa kuona haikuweza kwa njia yoyote kuona mti ambayo imekaliwa na kwa sababu haionekani uhalisi kabisa kuwa Moise Katumbi kuwania kiti cha uraisi. Rutshuru. Habari kutoka Kivu Kaskazini wilayani Rutshuru. Mmoja wa watu mashauri wa eneo hilo Eme Mkanda ametangaza kuwa zaidi ya watu wakimbizi 150,000 waliokimbia mapambano kati ya jeshi la taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wakisaidiwa na Jamhuri ya Rwanda wanaishi katika magumu ya maisha, eneo ambao walisia kuwa kuna usalama mdogo. Mwanaharakati huyo anayotetea haki za binadamu katika mkoa ya Kivu ya Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo asisitiza kuwa ukweli ni kwamba tangu maafa haya ambayo yalitingiza eneo hilo, watu hawa hawajapata msaada kutoka mashirika za kiutu hata kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, ameomba kwa viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mashirika isiyokuwa ya kiserikali ambao waathirika siku baada ya siku. Kenya. Baadhi ya Wakenya wamemkataa mfalme wa Uingereza Charles watatu kuomba msamaha kutokana na ukoloni wa Uingereza uliosababisha umwangaji damu. Dini Chisaka kutoka Nairobi na habari hiyo.
Mfalme Charles watatu ameanza rasmi ziara ya kiserikali nchini Kenya hii leo, huku akikabiliwa na wito wa kuomba radhi kutokana na ukoloni wa Uingereza uliosababisha umwagikaji damu nchini Kenya. Ingawa safari ya siku 4 ya Charles na Malkia Camilla imetajwa kama fursa ya kujenga uhusiano thabiti kati ya London na Nairobi, ni ziara ya kwanza ya mkuu wa nchi ya Uingereza mwenye umri wa miaka 74 katika taifa la Afrika na Jumuiya ya Madola tangu kutwaa kiti cha ufalme Septemba mwaka jana baada ya kifo cha mama yake Malkia Elizabeth wa pili. Ubalozi wa Uingereza ulisema ziara hiyo ambayo inafuatia safari ya Ujerumani na Ufaransa mapema mwaka huu itaangazia ushirikiano thabiti kati ya Uingereza na Kenya. Kulingana na historia, takriban watu 10,000 waliuawa, ingawa baadhi ya wanahistoria na makundi ya haki za kibinadamu wanadai idadi halisi ni kubwa zaidi. Makumi ya maelfu ya wengine walikusanywa na kuzuiliwa bila kesi katika kambi ambapo ripoti za kunyongwa Kuteswa na kupigwa vikali zilikuwa za kawaida. Ziara ya mfalme pia inakuja huku shinikizo likiongezeka katika baadhi ya nchi za Jumuiya ya Madola kumwondoa mfalme wa Uingereza kama mkuu wa nchi, na huku sauti za Republican nchini Uingereza zikiongezeka. Katika ziara hiyo mji wa Nairobi, Charles atakutana na wafanyabiashara na vijana wa Kenya na kuhudhuria karamu ya serikali iliyoandaliwa na Rais wa Kenya William Ruto. Pia ataweka shahada la maua kwenye kaburi la shujaa aliyejulikana katika bustani ya Uhuru, ambapo Kenya ilijitangazia uhuru mnamo Disemba mwaka wa 1963. Wanandoa hao wa kifalme watasafiri hadi mji wa bandari wa Mombasa. Siku ya Jumapili, tume ya haki za kibinadamu nchini Kenya ilimtaka aombe msamaha kwa umma kwa unyanyasaji wa kinyama kwa raia wa Kenya na kulipa fidia kwa unyanyasaji wa wakati wa ukoloni. Dennis Chisaka, MTV, Nairobi.
Mbilikimu raia wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walalamikiwa kunyimwa haki zao na kunyanyaswa na baadhi ya viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Costa Sam kutoka Bunia anaripoti zaidi.
Ni tangu magharibi ya siku ya yenga uliopita ndio watu 14 walifungwa na walinzi wa mbuga la wanyama la Epulu ndani ya Reserve de la Faune Okapi inayopatikana kijijini Bahama, karibu kilomita 200 mashariki mwa mji wa Bunia. Kupitia shirika la raia la usultani wa Babila Babombi wajulisha ya kwamba watu wale wanachongelewa kuchimba madini hasa dhahabu katika mazingira hiyo, pia kuweza kuweka mitego ya kuwinda wanyama. Hiyo kufungwa kwa watu wale ilileta vurugo kati ya vijana ambao walishuka barabarani siku ya kwanza tarehe 13 Oktoba uliopita wakionyesha hasira yao. Vurugo hiyo iliacha shughuli za kazi kugoma. Ndani ya hasira yao waliweza kubomoa sanduku za malalamiko zilizoshimikwa na shirika la ukingo la wanyama pa Epulu. Musa Mendela aliye mmoja wa shirika la raia huko kwa usultani wa Babila Babombi akikumbuka sikukuu ya kulinda wanyama Okapi ameshtumu kuona uwasiliano kuharibika kati ya raia na shirika la RFO. Huyu ameomba viongozi ya serikali kujihusisha zaidi ili waweze kuacha huru watu wale. Tujulishe ya kwamba siku ya kusherekea ukingo wa Okapi, kiongozi wa RFO alitoa malalamiko kuona kazi za uchimbaji wa madini ndani ya mazingira yao, wakitaja shirika Kimia Mining na wakaaji wa moja wakitumia kazi isiyokuwa kwa njia halali. Nikiripoti kutoka Ituri, mimi ni Constance Mbagalwa kwa niaba ya MTV.
Kivu Kusini. Kazi za awali za ujenzi wa barabara ya Uvira kutoka Kavimvira kwenda Bandari mkoani Kivu Kusini zimeingia kwa siku yake ya pili. Raia mjini Uvira wanasemaje? Mengi ni katika ripoti ya mwandishi wetu wa habari Thompson Unji Batankalwa William.
Kazi zimeanzia sehemu ya Monima, mashine zikielekea upande wa Kavimvira. Kufikia Jumanne hii ya Oktoba tarehe 30, trekta zimeshavuka Kakungwe na zikikaribia Mulongwe. Mafundi wanaparua na kuziba mashimo kama kazi za kwanza kwanza kwa mujibu wa mamlaka mjini Uvira. Kazi hizo zimekuja siku mbili baada ya waziri wa miundombinu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Alex Gisaro kuzindua rasmi kazi za utengenezaji wa barabara Jumamosi Oktoba 28. Raia wa Uvira wanasemaje kuhusu kazi hizo? Hawa ni baadhi yao.
Utengenezaji wa barabara mimi nilikuwa naona bangwazia Bukavu mpaka Bimba ndio sawa. Gisi wanaanzia hapa mimi siona hata kama wanatengeneza barabara.
Nafurahia na mie gisi tu balishaanza jenga.
Mimi nafurahia tu kwa gisi barabara wanajenga, na napenda tu sana batie tu barabara imo tu, kama ni sima kama ni gudo vyote tu batie tu juu kupenda yetu, tunapenda tu barabara yetu tu ikuwe tu sawa juu sie ba montare tupate na gisi ya kutumika mzuri.
Hata na mimi nimefurahi sana jinsi wamejenga barabara. Juu ilikuwa ishakuwa ni mteso sana, ni mateso sana kwa kupita barabara, hata gari yenyewe ilikuwa ikipita barabara inaenda dunda dunda.
Ndio tuliona anje moya wameleta ikafanya pale kumonyimame haiyafaa kitu, kwa maana kila siku kila wakati ni hivyo tu, wanakuwa wanatudanganya danganya. Naona kama ni kutudanganya, wanakuja kwa ile nia ya kusema tunafika karibu ya uchaguzi, ndio kwa maana wanakuja kama vile kutudanganya. Ni uongo tu mtupu. Leo hii tunafika siku ya tatu, kesho itakuwa siku ya ine na juma itaisha na mwezi utaisha. Ni hivyo tu.
Wananchi wengine hawa wametoa maoni yao kuhusu ujenzi huo.
Hata na mimi nimefurahi sana jinsi wanajenga barabara.
Mimi kama ushauri wangu, tunajua kama ni gouvernement ya Kongo Njia ya kwanza wanaleta hii proposition ya kutengeneza barabara, balitengeneza, balibomola goudron ilikuwa bakatia vumbi me abakutengeneza. Kwa hiyo tunawaomba sana gisi banaanza hii mwaka wajikazi wamalizie ili waraia wapate kufurahi. Asante.
Engineer Zembezembe Bya Mungu anatoa mwangaza kuhusu kazi zilizoanza.
Nilitaka kuwapréciser kama barabara yenye wako wanafanya hawajaanza kujenga barabara kwa sababu hauoni wa topographe wanaanza fanya mpana macotes juu ya kuanza jenga mifereji, paske wanapaswa anza njo na mifereji, lakini ile ambao wanafanya watunaita kwetu kwa ujenzi wa barabara c'est la remise en état de service ya barabara. Donc wanaitia barabara iye ikuwe ya kutembelewa hako. Kwa sababu gani? C'est la seule route yenye tuko nayo. Donc batakuwa biko banaitumika na gari ziko zinapita na batu biko banapita. Kubakia ile manid de poule, maepofrure, manini, matôle ondulée, mafin matelas, gari zitaendelea, mabourbier, gari zitaendelea ziko naenda nafuata kwenye ngambo ya mzuri iko, et pourtant ni kwenye biko banatengeneza. Raison pour laquelle biko nafanya tu planimétrie, banatia route en état de service yote.
Kwa lugha zinazotumiwa ni vigumu wananchi kuelewa kwa urahisi. Bya Mungu Zembezembe tena hapa anatoa mafasirio.
Ni kuonesha kama barabara itajengwa, hii mifereji yote yenye iko itatoshewa. Alors na barabara itajengewa par quatre bandes na itakuwa en bicouche, donc itakuwa couche mbili za nini za goudron zenye zinaweza.
Sasa engineer,
Donc barabara itakuwa na couche mbili za goudron. Hii mifereji ya zamani haikurespecter maniveau ya cote ya gisi gani zinapashwa enda ngambo ya kumwanga maji ngambo yote, paske zinapashwa drainer mai kwenye rampe iko na kuko passage sous route pour que ishuke iende ku lac, lakini kuko mafasi kwenye mai haikuwezekana kwenda mzuri. Ya pili, unajua kama barabara yetu iko juu na waza, unaona ukifika partie ya Kasenga unaona barabara iko yulu, kuko partie zenye ziko chini, manyumba iko saa ifo ujenge rez-de-chaussée pour que ifike ku niveau ya fini ya balabala. Ile yote ni ma contrôle topographique ambayo walifanya yenye itakuya kutakuwa mafasi ya kushusha juu ya kutia mai mu rapide iteremuke mbio isibakie tena iko na drainer na kufunga mifereji. D'autant plus que huku kwetu watu wengi wanajua toni ya mvula ikipiga kumanjanja wananyangula mapoubelles wanaenda tupa mu canal.
Kazi hizo zitafanyika kwa urefu wa kilomita 10. Tufahamishe kuwa kazi za kujenga kilomita 10 za barabara zinatarajiwa kudumu miezi 18 kwa gharama ya milioni 38 dola za Kimarekani. Sababu ya kazi kuanzia maeneo ya Munima ni kwa kuwa ndiko kulikofanyika mzinduo uliotekelezwa na waziri wa miundombinu Bwana Alex Gisaro Muvunyi. Uvira, Thompson Unjibata Ngalo William, MTV.
Ndugu msikilizaji, kumbuka matangazo haya yanapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube, Instagram, Twitter. Ukitembelea pia na tovuti yetu ukiandika www.malivikatvnews.com. Msomaji wako ilikuwa ni mimi Germain Hassan Kiahwere. Kwaherini.
Facebook, Twitter, YouTube, website, Instagram.